Kabla hujaumbwa, Mungu aliandika hatima yako kwa rehema, akachagua wakati na mahali pako, na akakupulizia kutoka katika roho yake. Wakati wa kuzaliwa, adhana hunong'onezwa sikioni mwako. Unakaribishwa sio tu kama uhai, bali kama amana takatifu iliyofunikwa katika maombi. Katika utoto na ujana wako, Uislamu unakufundisha jinsi ya kula, jinsi ya kuwaheshimu na kuwatukuza wazazi wako, jinsi ya kuzungumza, jinsi ya kusamehe na jinsi ya kupita katika ujana wako kwa heshima katikati ya bahari ya tamaa na mashaka. Katika ujana wako, unalinda usafi wako wengine wanapoupoteza. Unasimama imara wakati dunia inatetemeka na unathamini staha yako hata inapodhihakiwa. Na ukitenda dhambi, mlango wa toba haufungwi kamwe. Mungu hakuchoki, anangoja na anaona katika udhaifu wako sababu ya rehema, sio kukataliwa. Kisha unakufa. Lakini sio mwisho, ni mwanzo mpya, safari inayoanzia kaburini. Unaoshwa na mtu anayekupenda, unavikwa sanda na mtu anayekuombea, na unabebwa na watu ambao huenda hawakujui, lakini wanakupendelea kile wanachojipendelea wenyewe. Kisha unafufuliwa na kuhukumiwa, lakini sio mbele ya hakimu katili, mbele ya mwingi wa rehema, mwenye huruma kuliko mama yako. Anajua udhaifu wako na anapima nia zako. Kisha inakuja hatima ya mwisho, pepo isiyo na maumivu, hakuna kifo, hakuna kuaga au moto wa jahanamu wenye uadilifu usiobadilika. Lakini uchaguzi unaanza sasa.